A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Intabih Dinuka fi Khatar. Intabih Dinuka fi Khatar, Zinduka, dini yako imo khatarini. Tunaanza kwenye ukurasa wa 6 hapo swali la 10. Shekhe anatuambia Abu Abdullah Alawi Al-Yamani hafidhahullah, hal yajuzu, je inafaa, an naqula, kusema, anna Allaha, kwamba Allah, yasma'u, anasikia, la kasami'na, si kama tunavyosikia sisi. Anasikia lakini si kama tunavyosikia sisi. Je, inafaa kusema haya maneno? Wayanzilu, na anateremka, anashuka, la kanuzulina, si kama tunavyoteremka sisi. Je, inafaa kusema sisi kwamba Allah anasikia tukampa sifa ya usikivu, lakini hapo hapo tukasema kwamba usikiaji wake hasikii kama tunavyosikia sisi viumbe, usikiaji wake ni mkubwa zaidi na hauna mipaka. Na je, inafaa kusema kwamba Allah anateremka kutoka sehemu moja kuja nyingine, lakini hapo hapo tukasema kwamba uteremkaji wake haulingani na uteremkaji wetu, lakini anateremka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. I'lam, jua, akhi, ndugu yangu, anna qawla, kwamba kauli, man qala, ya yule aliyesema, anna Allaha, kwamba Allah, yasma'u, anasikia, la kasami'na, si kama tunavyosikia sisi. Maanahu, maana yake maneno haya, annahu, ni kwamba mtu huyo, yuthbitu, anathibitisha, sifata sam'i, sifa ya usikivu, lillahi, kwa Allah, azza, mshindi wa jalla, na aliyetukuka. Wayanfi, na anakanusha, anapinga, anillahi, kwa Allah, alalata, anapinga kifaa, anapinga kifaa. Anaposema mtu Allah anasikia lakini si kama tunavyosikia sisi, ambavyo hivyo ndo tunavyosema sisi pia, maana yake mtu huyo anakusudia kwamba Allah anasikia lakini usikiaji wake hatumii ala, hatumii kifaa kama vile sisi tunavyosikia. Sisi tunatumia kifaa, tunatumia masikio. Lianna min sha'niha, lianna, kwa sababu, min sha'niha, katika hali yake hiyo ala, kifaa, kwamba Allah akawa anatumia kiungo. Lianna, kwa sababu, min sha'niha, katika hali yake hicho kifaa, mushabahatul khalq, kuna kufanana na kiumbe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hatumii kifaa katika kusikilizia, katika kusikia kwake. Wallahu, na Allah, la yushabihu ahadan, halingani na yeyote, min khalqihi, katika viumbe vyake. Anasema Allah katika suratu Shura, laisa kamithlihi, hakuna kama mfano wake yeye, shay'un, chochote, wa huwa samiu, na yeye ni msikivu, albasir, mwenye kuona. Kwa hiyo hapa tunathibitisha sifa ya Allah ya kusikia, lakini tunapinga kiungo, kifaa, ala, kifaa, yaani maana yake Allah hatumii nyenzo fulani katika kusikilizia. Kwa hiyo tunaposema Allah anasikia, tunathibitisha sifa ya kusikia, lakini tunapinga maumbile. Lakini sasa upande wa pili, ama kaulu, ama kauli ya mtu kusema yanzilu, anashuka Allah, la kanuzuli, na si kama tunavyoshuka sisi, lakini anashuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hushuka kutoka mbingu ya saba huko akaja mpaka hapo karibu, akawa kule alikokuweko hayuko, sasa yuko mahala pengine. Fahiya kalimatun, basi hilo ni neno. Mtu akisema kwamba Allah anashuka si kama tunavyoshuka sisi, hilo ni neno tadullu, linaloonyesha ala anna qailaha, juu ya kwamba msemaji wake, yaatakidu, anaitakidi, anna Allaha, kwamba Allah, yushbihu almakhluqat, analingana Anafanana na viumbe fil haraka, katika kutikisika, wal intiqal, na kuondoka, kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mtu anauliza kwamba kuna watu wanauliza katika wenye itikadi potofu, nyie mnasema Allah hana uso, nyie mnasema Allah hana mikono, mnasema ni kumfananisha. Mbona nyie mnasema Allah anasikia na sisi tunasikia viumbe? Mbona nyinyi mnasema Allah anaona na sisi viumbe tunaona? Basi na hivyo pia mnafananisha. Jawabu ni kwamba sisi tunathibitisha kwa Allah sifa, lakini hatuthibitishi maumbile. Nyinyi mnathibitisha maumbile, mikono, macho. Kwa hiyo tunachokisoma hapa ni kwamba tofauti mtu kusema Allah anashuka kutoka sehemu moja mpaka nyingine, anashuka hasa anakuwepo sehemu hii na kule alikokuwepo mwanzo anaondoka. Hapa tayari Allah ushampa umbile, ushamfananisha kwamba anachukua sehemu, anachukua nafasi. Tena hii sio nafasi, sio makanu na adami, hii ni makanu hisi, kwa sababu unaposema Allah anakuja katika mbingu ya duniani, manake akatoka huko juu alikokuweko, manake hapa kwenye mbingu ya dunia ni makanu hisi, sehemu ambayo ipo. Kwa hiyo ushampa Allah maumbile na kwamba yeye ni maada, anachukua nafasi. Sasa hayafanani haya kusema Allah subhanahu wa ta'ala anasikia lakini si kama tunavyosikia sisi, ukalinganisha hilo na kusema Allah ana mkono lakini si kama mkono wetu, Allah ana uso lakini si kama uso wetu, Allah anashuka lakini si kama tunavyoshuka sisi. Wewe unathibitisha maumbile, sisi tunathibitisha sifa. Sifa ya usikivu huwezi kuipa taswira, huwezi kuipa muonekano, lakini sifa ya usikivu, uoni, nguvu, hilo liko kwake Allah, lakini halina namna, hatulitengezei taswira. Lakini unaposema Allah ana mkono, Allah anashuka kutoka sehemu moja kuja nyingine, tayari ushathibitisha taswira hapa. Naam. Kwa hiyo fahuwa athbata alharakata, huyo mtu amethibitisha haraka, kutikisika kwa Allah, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema yanzilu, anashuka Allah. Thumma hawala nafyaha, kisha akajaribu kupinga, kukanusha, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema la kanuzulina, si kama kushuka kwetu. Akajaribu kupinga, anashuka Allah lakini si kama kushuka kwetu. Wa hadha, na hili, fihi, ndani yake mughalata, kuna kujizonga, kuna makosa, kwa sababu unaposema anashuka tayari ndo anatoka sehemu moja kwenda nyingine, tayari anakata masafa. Hata iwe kushuka kwake anayeyuka tu kutoka kule aliko, ghafla anakuwepo kwenye sehemu nyingine, bado umethibitisha kwamba Allah ni kitu, kwa sababu kule hakipo, kipo hapa sehemu nyingine. Wallahu, na Allah, la yusafu bilharaka, haelezewi kwa kutikisika. Wabitali, na kwa lifuatalo jengine, la yusafu bin nuzul, haelezewi kwa kushuka, kwa sababu mtu anaposema Allah anashuka kama tunavyoshuka si kama tunavyoshuka sisi, lakini akisema tu Allah anashuka ameshathibitisha haraka, ule mtikisiko, kule kutoka sehemu moja kuja nyingine. Lakini na hiyo sifa ya kushuka pia Allah hasifiwi nayo, sawa eh? Kwa hiyo wallahu la yusafu bil haraka, Allah haelezewi kwa haraka, mtikisiko. Wabitali, na kwa linalofuata, kwa sifa inayofuata ya kushuka pia la yusafu bin nuzuli. Tumefahamiana eh? Hasifiwi, haelezewi kwa kushuka. Bali yambaghi alaina, bali inatakikana kwetu sisi juu yetu, an na'rifa, tutambue, tujue, madha qala salafu salih, nini walisema wema waliopita, fi mithli hadhihi alahadith, fi mithli, katika mfano, hadhihi alahadith, wa hadithi hizi, hadithi hizi ambazo zina maneno kama haya ya kushuka Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tujue wema waliopita walitafsiri vipi. Falimamu Malik, mfano Imam Malik yakulu, anasema katika kauli ya hadithi inayoelezea kwamba Allah anashuka. Allah kushuka, tunaposimuliwa na Mtume kwamba Allah anashuka, maana yake anakuwa karibu na wale waja wake zaidi. Basi sasa anasema Imam Malik, ukirejea katika kitabu Siyaru A'lami Nubala, juzuu ya 8 ukurasa nambari 105 kwa chapa ya Muassasatu Risala, Anasema Imam Malik kwamba maana yake kushuka kwa Allah, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, hushuka Mola wetu mlezi, tabaraka aliyetakasika, wa taala na aliyetukuka, amruhu amri yake ndo hushuka. Fa amma huwa, ama yeye, fadaimun la yazul, milele hashuki. Tumefahamiana jamani eh? Naam. Si ni swali la 11. Kwa hiyo hapa katika swali hili la 10 tumejifunza kuthibitisha sifa, sio kuthibitisha maumbile. Tayari hapo jamani? Nataka tueleweke. Swali la 11, ila kam yanqasimu alquranu, ila kam, kwenye vigawanyo vingapi, yanqasimu inagawanyika au inagawika, alquranu Qurani. Qurani, hizi aya zilizomo ndani ya Qurani, haya maneno yaliyomo ndani ya Qurani yanagawika katika sehemu ngapi? Yanqasimu alquranu, inagawika Qurani ila muhkamin, kwenye aya iliyo wazi kabisa, wa mutashabih, na aya yenye utata ambayo haiko wazi moja kwa moja. Sawa eh? Muhkamin ni aya ambayo iko wazi kabisa, ambayo ikielezwa tu, ikisomwa tu basi inajulikana kwamba hii maana yake moja kwa moja imekusudiwa hivi. Allah anaposema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hizi aya ziko wazi, si ndio? Hazina tafsiri nyingine ya pili na wala hazihitaji kuletewa maelezo mengi. Si kwamba yale maneno yake hayako wazi moja kwa moja. Muhkam maana yake ni aya ambayo maelezo yake hayabebi zaidi ya tafsiri moja, yana tafsiri moja tu, halafu yako wazi. Kwa hiyo ndo maana ya muhkam. Kwa hiyo kwenye Qur'ani kuna aya ambayo ni muhkam na kuna aya ambayo ni mutashabih, aya ambayo ni mutashabih. Mutashabih ni aya ambayo ina tafsiri zaidi ya moja au maelezo yake hayajakaa wazi. Waqatilul mushrikina kafa, tukasema Allah anasema piganeni na washirikina wote. Tukaeleza hii wote inarudi kwa hao washirikina au inarudi kwa huku kwa Waislamu. Wengine wanatafsiri kwamba nyie ndo mkusanyike muwapige washirikina kwa pamoja nyie, na tafsiri nyingine kwamba muwapige hawa washirikina wote. Tafsiri moja kwamba hawa washirikina wote muwapige vita, lakini tafsiri nyingine ni kwamba nyie ndo mkusanyike nyote muwapige washirikina, sio wote, wale waliovuka mipaka wakawa wanakupigeni vita nyinyi. Kama yuqatilunakum kafa, na hiyo hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba ima nyie mkusanyike mwapige vita wao kwa pamoja nyie nyote, kama vile ambavyo wao wanavyokusanyika wakakupigeni nyie vita, au mwapige wao wote msibakishe, kama ambavyo wao hawakubakisheni nyinyi. Sasa aya ambayo kama hii ina tafsiri mbili au zaidi ya mbili ndio inaitwa mutashabih. Tumefahamiana eh? Qala Allahu tabaraka, amesema Allah aliyetakasika wa taala na aliyetukuka katika suratu Al-Imran, anathibitisha Allah kwamba kwenye Qur'ani kuna aya ambayo ni mutashabih na kuna aya ambayo ni muhkam. Muhkam ambayo tafsiri yake iko wazi, mutashabih ni ile ambayo tafsiri yake ina ama tafsiri zaidi ya moja ama maelezo yake hayajawa wazi moja kwa moja. Anasema Allah, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala alaika, aliyeshusha aliyeteremsha juu yako Muhammad alkitaba, kitabu yani Qur'ani, minhu ayatun muhkamat, katika hicho kitabu kuna aya ambazo ni muhkamat, aya zilizo wazi maana yake. Hunna, hizo ummul kitab, ndiyo msingi wa kitabu. Na wanasema ulama, hizi aya muhkamat ndizo aya ambazo utakuta ndani yake kuna amri, ndizo aya ambazo utakuta ndani yake kumewekwa sheria. Tumefahamiana? Aya inasema wala taqrabu zina, musikaribie zina. Iko wazi kabisa, haina tafsiri zaidi ya mbili au tafsiri zaidi ya moja, haina. Kwa hiyo ndo muhkamat, huna ummul kitab. Wa ukhar, na nyingine mutashabihat, ni mutashabihat. Mutashabihat maana ni zenye utata, hazijakaa moja kwa moja wazi.
Sasa Allah anasema fa amma alladhina, ama wale ambao fi qulubihim, katika mioyo yao, zaighun, kuna upotofu, fayattabi'una, hawa watu ambao kwenye mioyo yao kuna upotofu wameshapotea, fayattabi'una, hufuata ma tashabaha, zile zinazo aya ambazo ma zile ambazo tashabaha minhu, zenye kutatanisha katika hizo aya, Hufuata maelezo yanayotatanisha, aya zinazotatanisha katika hizo aya zilizomo kwenye kitabu. Ibtighaa alfitnati, kwa kutafuta fitna, wa ibtighaa ta'wili, na kwa kutafuta tafsiri yake ya ndani. Kuna watu wababaifu ambao wana upotefu na hawana ilmu na hawana uchamungu, wanatafuta aya zenye utata na wanazitafsiri kwa maana potofu ili kuleta fitna. Sawa, eh? Wama ya'lam, lakini Allah anasema watu kama hawa hawajui, watu wa kawaida kama hawa wenye upotofu katika mioyo yao hawajui tawili yake. Wama ya'lamu ta'wilahu, na hajui tafsiri yake ya ndani hizo aya, illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na waliozamia katika elimu, wanachuoni hao. Sasa kuna baadhi ya wenye kutafsiri wanasema kwamba wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua tafsiri yake hizo za ndani, tafsiri ya ndani isipokuwa Allah. Wanasema haya maelezo ndio yanayorejea huku kwenye ayatu mutashabihat, eh? Sawa, eh? Halafu wanasema hii warasikhuna fil ilmi ni maelezo mapya haya kwamba warasikhuna fil ilmi, na waliozamia ndani katika elimu, yaquluna, wao wanasema amanna bihi, tumeamini hizo aya zenye zilizomo kwenye kitabu. Kullun, zote, min indi rabbina, zinatoka kwa Mola wetu mlezi. Kwa hiyo haya ni maelezo mapya warasikhuna fil ilmi, hawajaingizwa warasikhuna kuwa ni katika wanaojua tawili. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ambayo sisi ndo tunaipa nguvu na ambayo ndo ya kupatia zaidi kwamba hapa maana wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna, sawa, eh? Na hakuna ajuae tafsiri yake ya ndani isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozamia katika elimu, hao Allah ndo anajua tawili yake hizo aya mutashabihat, na wale waliozamia katika elimu. Kwa hiyo hii wao latfi, sawa, eh? Hawa waliozamia katika elimu nao Allah amewapa ufahamu wa kuelewa tawili, na hili liko wazi. Ibn Abbas mwenyewe alisema kwamba mimi ni katika wale wanaojua tawili, yani tafsiri ya ndani ya maelezo ambayo hayako dhahir. Tunafahamiana jamani? Bali tuliposoma suratu Yusuf hapa katika darsa ya tafsiri tuliona wale watu wawili gerezani walimwambia Yusuf vipi? Nabina bitawili, inna naraka minal muhsinin, tuambie tawili yake, yani tafsiri ya ndani ya ndoto, kwa sababu ndoto inakuja vile inavyokuja kwa dhahir huwa haiko katika maana ile, kwa hiyo ina maana yake ya ndani. Tumefahamiana? Inawezekana ukawa unaota unapigwa, lakini kumbe tafsiri yake ni nzuri. Sasa Allah alimfundisha Yusuf, alimpa ilmu ya kujua tawili. Kwa hiyo inaonekana kwamba tawili inajulikana na arrasikhuna fil ilmi. Sawa jamani? Kwa hiyo hii wao sio kwamba wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah basi kwamba warasikhuna ni maneno mapya. Warasikhuna fil ilmi, na waliozamia katika ilmu wanajua ta'wili. Yaquluna, husema. Haya ni maelezo ya ziada, sasa ni katika sifa zao. Wanajua kwanza tawil na husema amanna bihi, tumeamini hayo maelezo, hizo aya zilizomo kwenye Qur'ani. Kullu min indi rabbina, zote zinatoka kwa Mola wetu mlezi. Hizi mutashabihati zinatoka kwa Mola wetu mlezi, na hizi muhkamati pia zinatoka kwa Mola wetu mlezi. Allah anasema wama yadhakaru, na hakumbuki kwa kuzingatia maelezo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumbuki illa isipokuwa ulul albab, wenye akili ndo hukumbuka. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwanza kuwepo kwa aya ambazo ni mutashabihat na muhkamat, lakini pia inathibitisha kwamba ulama wanajua ta'wil. Tumefahamiana, Allah amewapa ilmu arrasikhuna fil ilm, waliozamia kielimu kuleta ta'wil, kufahamu ta'wil ya aya ambazo zimekuja dhahir, yani zimekuja na maelezo ya wazi ya nje ambayo Hayaelekei hayo maelezo ya nje kuwa ni ndivyo yalivyokusudiwa. Yani itakuja aya itamuelezea Allah, lakini utaona kwa maelezo haya Allah hawezi kuwa na sifa hii. Hebu tuendene ili tuelewe, tuone hiyo mifano ya aya ambazo ni mutashabihat, tuone vipi ulama walikuwa wakileta ta'wil na wema waliopita salafu salih. Si ni swali la 12 tunaenda. Kaifa, ni vipi, yafahamu salafu, huzifahamu wanafahamu salafu wema waliopita. Waliopita hapa ni wema, salafu waliopita, lakini maana yake wema waliopita, salafu salih. Vipi huzifahamu salaf wema waliopita alayat, aya almutashabihat, alayat almutashabihati, aya zenye kutatanisha ambazo tafsiri yake haiko dhahir, ima zina tafsiri zaidi ya moja au neno lake halijakaa wazi, sawa, lina utata katika tafsiri. Walikuwa salafu saleh wakifahamu vipi aya hizi mutashabihat na wakizitafsiri vipi? Lisalafi salih, kuna kwa wema waliopita. Lisalafi salih madhhaban, kuna madhehebu mawili kwa wema waliopita, yani mapito ya aina mbili. Fi fahmi, katika kufahamu alayati almutashabihat, aya zenye kutatanisha. Huma, hayo madhehebu mawili, mapito mawili ni haya yafuatayo. Wema waliopita, ima kwanza walikuwa wanafanya ta'wil, namba moja, at-ta'wil. Wakiona aya ni mutashabih, aya ambayo neno lake haliko wazi. Tutaona mfano wake hapa inshallah, aya ambazo ni mutashabihat. Wao walikuwa wanaleta ta'wil. Ta'wil maana yake nini? Lile neno wanalitafsiri kwa maana iliyokusudiwa, kwa sababu katika lugha ipo kutumia neno lakini ikawa makusudio ni maana nyingine. Unatumia neno jingine lakini makusudio ni maana nyingine. Awwala Ibn Abbas, Ibn Abbas aliiletea tawili kauli yake Allah mtukufu aliposema wasamaa banainaha, na mbingu tumezijenga biaidin, kwa mikono. Wa inna, na hakika sisi, la musiun, ni wenye kuzitandaza, ni wenye kuzitawanya. Suratu Dhariyat aya 47 hiyo. Faqala, akasema Ibn Abbas, ambaye Ibn Abbas ndo bingwa namba moja, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema maana biaidi ai biquwa. Hili neno biaidi, Allah aliposema na mbingu tumeziumba kwa mikono, yani kwa nguvu. Sasa dhahir imekuja aidi, ndo neno udhahiri wake lilivyokuja mikono, lakini sisi tunalipa tawil. Tawil manake hatuchukulii kwamba tafsiri yake ni mikono aliyokusudia. Allah hana mikono, bali kilichokusudiwa ni nguvu, kwamba sisi tumeziumba kwa nguvu, yani kwa umadhubuti. Sawa, utaona hiyo katika tafsiri ya Tabari. Sasa hii aya ndo mutashabih, kwa maana neno lilokuja haliendani hapa na sio maana yake iliyokusudiwa, kwa sababu Allah hana mikono. Mfano wa tatu, awala Ahmad ibn Hanbal ameleta ta'wil Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, qaulahu ta'ala, ameiletea tawili kauli yake mtukufu aliposema Allah, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, kwenye suratu Al-Fajr, siku ya Kiyama hiyo, walmalaku saffan saffa, na malaika wakiwa safu. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni kwamba Mungu atakuja halafu na malaika atakuwa anakaa safu. Ndio tafsiri yake kweli. Tuichukue dhahiri ya hili neno jamani. Sasa tunaipa tawili, kwa maana makusudio ya hii aya si dhahiri ya haya maneno. Kwa hiyo Imam Ahmad ibn Hanbal akaleta tawil, akala akasema ai jaa thawabuhu, yani yatakuja malipo yake, sio kwamba yeye Mungu ndo atakuja, haya jamani ndo nishafika sasa tuanze hesabu na nini. Malipo yake yeye Allah yupo vile ambavyo yupo kabla ya kuwepo chochote. Utayaona haya katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidayatu wan Nihaya, sawa?
Na namba 4, awal al-Bukhari, Imam al-Bukhari ameleta ta'wil ad-dhahka, kicheko, amekiletea ta'wil kicheko alwarid, ambacho kimekuja fil hadith, katika hadithi, birahma, kuwa maana yake ni rahma. Zipo riwaya mbalimbali zinazoelezea kwamba Allah amecheka. Moja katika riwaya hizo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara kilahuma yadkhulu aljanna. Allah hucheka kwa watu wawili, Allah anacheka kwa watu wawili, mmoja amemuua mwingine, lakini wote wakaingia peponi. Kuna mtu kamdhulumu mwenzake kamuua, lakini wote wakaingia peponi. Hili jambo linamchekesha Allah, sawa eh? Muuaji kaingia peponi, aliyeuliwa pia kaingia peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo aliyeua katubia baada ya kuua, na yule aliyeuliwa ndo kadhulumiwa, ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi, na huyo aliyeua akaja akatubia akaingia naye peponi. Sasa je, swali kwamba Allah ndo anacheka hapa, kwamba ndo uthibitishe kicheko kwa Allah, yani kwa maana ya kicheko, kicheko ni sifa ya mtu kuwa kazidiwa na furaha, si ndio? Uthibitishe sifa ya kuzidiwa na furaha Allah mpaka akacheka, kwamba kuna hali za kufurahi kwa Allah mpaka inafikia hali ya juu anacheka. Sio maana yake hiyo. Sasa Imam al-Bukhari akaleta tawili kwamba maana ya kicheko katika hadithi hizi ni arrahma, ni rehma. Tumefahamiana eh? Kwamba Allah huwahurumia, huwapa rehma zake hawa watu wawili, sawa. Na wengine wakatafsiri kwamba ana adhah kwa maana kukubali au kuridhia, kwa maana katika hii hadithi tunayosema yadhaku Allahu ila rajulain, kwa maana Allah anawaridhia watu wawili, ndio maana yake, sio kwamba anacheka halafu ukasema kicheko, lakini sio kama tunavyocheka sisi. Usithibitishe hali ya kucheka Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa jamani, utaona hili katika kitabu Al-Asma wa Sifat ukurasa 470. Lakini vile vile namba 5, awala alileta tawili Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri mwanachuoni mkubwa huyo. Qaulahu ta'ala, aliletea tawili kauli yake Allah mtukufu aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah anasema katika Suratul Hadid aya 4, wa huwa ma'akum, na yeye Allah yuko pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote mnapokuwa nyinyi, Allah yuko pamoja nanyi. Je, Allah ni kwamba wewe ukiwepo darajani Allah anakuwa nawe darajani, ukiwepo chooni Allah naye yupo chooni, ukiwepo, ndo maana yake, ndo maana yake hiyo. Na hii kuna baadhi ya watu wanasema Allah yupo popote. Hiyo si itikadi yetu sisi Ashaira, Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi tunasema Allah haambiwi kuwa yuko sehemu, kwa sababu hiyo sehemu Allah yupo kabla ya kuwepo hiyo sehemu. Kwa hiyo hatusemi kwamba Allah yuko mbinguni wala yuko wapi. Allah yupo kabla ya kuwepo arshi, Allah yupo kabla ya kuwepo chochote, hewa wala sehemu. Allah yupo, hana mwanzo. Na hivi vyote vilivyopo sasa katika vile alivyoviumba yeye vina mwanzo, vimezuka kwa sababu kaviumba yeye. Tumefahamiana? Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba Allah yupo sehemu, yupo mbinguni, wala hatusemi Allah yupo kila mahala. Tunasema Allah haambiwi kuwa yupo sehemu, lakini yupo. Sasa hii aya wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye Allah yuko nanyi popote mnapokuwa, pale mnapokuwa. Faqala, akasema Sufyanu Thauri, ukirejea katika kitabu Siyaru A'lami Nubala utakuta juzu ya 7 nambari 284 utakuta anasema faqala, akasema Sufyanu Thauri biilmihi, yani wa huwa makum aina ma kuntum biilmihi, akailetea tawili hii aya kwamba na yeye yuko pamoja nanyi popote mnapokuwa kwa elimu yake, kwa elimu yake, sio yeye mwenyewe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anakujueni nyie popote mlipo, vyovyote mnavyofanya anakujueni. Ndio maana ya kuwa pamoja nanyi. Tumefahamiana? Hii hata sisi tunatumia katika lugha yetu. Unamwambia mtu niko pamoja nawe, mtu yuko Ulaya mnazungumza naye kwa simu, au yuko Tanzania bara, wewe yuko huko hapa Zanzibar, unaambia tuko pamoja. Uko pamoja naye yule?
Tena wakati mwingine unamwambia tuko pamoja bega kwa bega, unamwongezea na bega kwa bega, uko pamoja na bega kwa bega, bega kwa bega lako na bega lako, wakati wewe uko Zanzibar, yeye yuko bara. Lakini makusudio yake kwamba niko nawe katika hali ya kwamba ukihitaji jambo nijulishe, si ndio? Sasa Allah yuko pamoja nanyi, si kwamba yeye mwenyewe, bali elimu yake anakujueni. Sawa? Hii ndo maana ya tawil. Kwa maana haya maelezo yamekuja, hatuyachukui kwa ile dhahiri yake. Tumefahamu maana ya tawili sasa hivi. Twende mfano wa sita. Awala mujahidu. Mujahid katika mufassirun wakubwa salafu salih huyo, iletea tawil kauli yake Allah mtukufu aliposema Allah, ya hasrata ala ma farrattu fi jambi, kwenye suratu Zumar. Allah alisema kwamba mtu atajuta, atasema ya hasrata, ole wangu mimi, majuto yaliyoje kwangu, atajuta siku ya Kiyama. Ala ma farrattu, juu ya yale niliyoyaacha, niliyoyachupia mipaka, manake niliyoyaacha, niliyoyatupa nikawa sitekelezi. Fi jambillahi, katika ubavu, upande wa Allah. Jambi manake ni si ubavu jamani. Sasa mtu atajuta, atasema najuta yale ambayo nimeyaacha, nimeyatupa mimi katika ubavu wa Allah. Je, kulikuwa kuna maelekezo yapo kwenye ubavu wa Allah, yeye alitakikana ayatunze? Kuna jambo lilikuwepo kwenye ubavu wa Allah alitakiwa alitunze, eh? Lakini maana yake nini? Mujahid anasema faqala, akasema Mujahid, fi jambi llahi, katika ubavu wa Allah, upande wa Allah, ay yani fi amri llahi, katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule mwongozo wake. Najuta mimi nimeacha mwongozo wa Allah, amri ya Allah ya kufuata mema na kuacha mabaya, ndo maana yake. Sawa jamani. Sasa ukisema uchukue maneno yalivyo, hakuna majazi, hakuna tawili. Wewe una utafsiri vipi Qur'ani? Basi unakufuru. Mfano wa saba utaona haya katika tafsiri ya Tabari. Mfano wa saba, awala Ibn Jarir ametafsiri Ibn Jarir. Hawa ndo salafu salih ambao hawa wenzetu wanatuambia tunafuata salafu salih. Ibn Jarir ameleta tawil qaulahu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu aliposema kullu shay'in, kila kitu, halikun, kitaangamia, illa wajhahu, ndiyo eh? Isipokuwa nini haitoangamia? Isipokuwa uso wake. Kwanza tutafsiri dhahiri ya neno lilivyo, uso wake. Wajh katika lugha ya Kiarabu ni uso, ndo wajhu. Sasa je, maana yake kila kitu kitaangamia? Na hao wenzetu wanaosema Allah anampaka mkono, mpaka ya mikono ya Allah itaangamia, itabaki uso tu wa Allah ndio kitachobakia. Kwa maana kikisimama kiyama vyote vitaangamia, utabaki uso wa Allah. Hii ndo maana yake. Kama hutaki tawili, hutaki majazi, maana yake lazima utafsiri hivyo. Kama wewe unasema kila kitu kichukuliwe dhahir, utafsiri hivyo kwamba vyote vitaangamia, utabaki uso sasa wa Mungu tu. Tumefahamiana? Lakini hapa lazima sasa salafu salih walikuwa wanafanya tawil, wanasema hili neno limewekwa neno hili, maana yake sio hiyo. Suratul Qasas hiyo aya. Faqala, akasema Ibn Jarir katika tafsiri yake, ukirejea kwenye tafsiri ya Tabari utayakuta haya pia. Ibn Jarir akatafsiri akasema, ikhtulifa fi maana qawlihi, pametofautiana, wametofautiana ulama katika maana ya kauli yake, illa wajhahu, isipokuwa uso wake. Faqala, wakasema baadhum, baadhi yao, kullu shay'in halik, maana yake ni kila kitu kitaangamia, kitaondoka, kitatoweka duniani kwa kusimama kiyama, illa hu, isipokuwa yeye. Hiyo wajhahu maana yake huwa, sawa, isipokuwa yeye Allah, maana yake dhati yake yeye ndo hatoangamia. Waqala akharun, wengine wakasema maana dhalika, maana ya aya hiyo, maanake illa ma urida bihi wajhuhu, isipokuwa kila kitu kitaangamia isipokuwa ma lile ambalo urida bihi, limekusudiwa wajhuhu, radhi yake. Kwa maana isipokuwa thawabu, malipo, isipokuwa amali za kheri zilizokusudiwa Katika ufanywaji wake kupatikana radhi za Allah ndo hazitotoweka hizo.